Karibu Tuzo Online.
Rasmi hii leo klabu ya Simba inaenda kufungua pazia lake la Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mchezo wa kwanza dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utapigwa kuanzia majira ya saa 12 na dakika 15 za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, baada ya kupokea kipigo kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa Ngao ya Jamii. Hii leo Simba wanataka kuonesha kwamba wamejipanga kuhakikisha msimu huu unakuwa bora na wanaanza vizuri tofauti na walivyoanza msimu uliopita. Wakati wanaongea na waandishi wa habari, wachezaji pamoja na makocha hapo jana, mchezaji wa Geita Gold Kevin Nashon yeye alisema anawaheshimu sana Simba hasa katika eneo lao la viungo, eneo ambalo yeye pia anacheza, lakini akasisitiza kama yeye atawaheshimu na wao wamheshimu, kama watamchukulia poa basi patakuwa panachimbika sana hapo katikati. Lakini pia mchezaji wa Simba Shomari Kapombe akazungumza kwamba anajua maumivu ambayo anayepitia mashabiki wa klabu ya Simba baada ya wao kutoshinda mchezo wa Ngao ya Jamii, huku kocha Zoran Maki naye ameonekana akijiamini na kusisitiza utakuwa mchezo mgumu, lakini wanahitaji kupata ushindi kwenye mchezo huu wa mwanzo. Ahmed Ali ambaye yeye anasema amekunywa vidonge vingi sana vya kutuliza maumivu na ofisini ni kama watu wote walichanganyikiwa baada ya kufungwa na Yanga, ila ana imani pale ambapo walikosea pameonekana na wahusika watafanyia marekebisho, akimaanisha wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Na hii leo ndio siku ya kuonesha kwamba wao wamejipanga vema msimu huu na kilichotokea ni bahati mbaya tu. Sasa twende tukatazame kikosi ambacho kinaweza kuanza kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold katika siku ya hii leo. Baada ya kutazama dondoo hizo kiufupi, mchezo wa mwisho walicheza kule jijini Mwanza Simba na Geita Gold, na utakumbuka kile ambacho alifanya George Mpole, na George Mpole ameonekana kwenye mazoezi ya Geita Gold. Wengi walisema pengine hajasaini ndani ya klabu ya Geita Gold, lakini ameonekana katika dimba la Benjamin Mkapa akifanya mazoezi na klabu yake ya Geita. Lakini pia utakumbuka Geita wameweka na Mjapani pia yumo. Vilabu vimebadilika sana na vimefanya usajili mzito kweli kweli. Mpaka hivi sasa ni klabu ya Ruvu Shooting tu ndo haijafanya usajili wa mchezaji yoyote yule kutoka nje ya Tanzania. Simba wanaingiaje? Golini kama kawaida ni Beno Kakolanya, kipindi ambacho Aishi Manula bado anaendelea kujiweka fiti kwa ajili ya kurejea baada ya kupata majeraha ambayo aliyapata akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Mbavu ya kulia Israel Patrick Mwenda amekuwa akicheza kuanzia pre-season. Shomari Kapombe inaonekana kama bado hajapona vizuri yale majeraha aliyomaliza nayo msimu uliopita, japo anasema yuko fiti kwa ajili ya kucheza. Pache ya Henock Inonga na Mohamed Ouattara ilionekana kufanya makosa kadhaa kwenye mechi ya pengine leo kocha anaweza kujaribu pacha ya Ouattara pamoja na mtu chuma Joash Onyango kuona nayo inaweza kuchezaje pindi wanapokuwa pamoja. Wakati eneo la kiungo ni Jonas Gerard Mkude, juu yake akiwa ni Sadio Kanouté, viungo wa kabaji hawa, Sadio Kanouté akicheza kama box to box midfielder, na viungo wa shambuliaji na wanaotokea pembeni hapo unakutana na Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, wakati mbavu ya kulia akiwa ni Pape Ousmane Sakho na mbavu ya kushoto akianza Kibu Dennis. Wenyewe anasema kipenzi cha makocha wengi kutokana na namna ambavyo amekuwa akitumia nguvu kulisakama lango la mpinzani. Wakati Simba wana option mbili, wanaweza wakacheza na viungo wengi na kucheza na force number 9 ama kuendelea na kucheza na mshambuliaji mmoja ambaye ameonekana kutokuwa na msaada kwenye mechi kadhaa hizi ambazo zimepita. Habibu Kyombo pamoja na Dejan wote wamecheza, lakini hawakuwa na madhara makubwa sana katika eneo lao la ushambuliaji. Unakionaje kikosi hiki? Lakini tupangie na chako pia kile ambacho kinaweza kuanza kwenye mchezo wa leo Simba dhidi ya Geita Gold. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe na uendelee kuwa nasi.